Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe na kukualika kwenye kipindi cha Command Your Day. Nami nikikusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo upo na mtumishi wa Mungu Ngalula Kazungu, na tutajifunza, tutaendelea na ile somo letu la kulitambua kusudi la Mungu kwako uliloitiwa. Na tuliona jambo mojawapo litakalo kusaidia kutambua kusudi ambalo Mungu amekuumba kwalo ni kwamba Mungu humpa kusudi la kufanya mtu rohoni na sio mwilini. Na tuliona kwenye kile kitabu cha Mwanzo kwamba kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza tunaona kuna watu wawili wameumbwa. Lakini kwenye sura ya pili unaona hawapo hao watu kwenye bustani ya Eden. Maana yake uumbaji unaanza kuonekana kwenye sura ya pili ule halisi, lakini uumbaji wa kwanza ni kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Sasa leo tutaangalia jambo la pili. Jambo la pili kwa uchache sana. Jambo la pili. Jambo la pili linasema hivi: unaweza kuishi bila kujua kusudi la uwepo wako duniani. Kwa maana hiyo, kama Mungu anakuumba na kusudi rohoni, si mara zote mtu anapokuja mwilini akalijua kusudi lake. Na hivyo unaweza ukaishi sasa bila kujua kusudi la uwepo wako duniani. Roho huwa haiupi mwili taarifa za kusudi la Mungu linapokuja swala la rohoni. Ana maana linabaki rohoni na haliji mwilini. Na kwa vile roho haina utaratibu wa kuupa mwili taarifa ya kwamba kusudi la kuumbwa kwako lilikuwa ni hili, kama vile ambavyo inaonekana kwenye ile Mwanzo sura ile ya kwanza kwamba Mungu anaumba mtu rohoni, na anapomuumba rohoni anampa kusudi la kufanya. Angalia kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza, ukiangalia mstari wa 4 mpaka ule wa 7 linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, na wewe utasema kila neno nitakalokuamuru. Huyu ndugu alipo kabla ya kuumbwa, Biblia inasema kabla ya kuumbwa Mungu alikuwa amemtambua. Maana yake alimpa lile kusudi toka rohoni Yeremia. Na alipompa ile kusudi toka rohoni, maana yake kabla ya kuumbwa, alipokuja mwilini anapewa maelekezo ya nini aenda akakifanya, alikataa. Kwa nini alikataa? Hakulijua kusudi. Maana kusudi lilikuwepo tangu ile kabla ya kuumbwa, alitamkwa atazaliwa Yeremia. Lakini alipoumbwa na kuonekana mwilini, Biblia inasema ya kwamba alipopewa maagizo ya kufanya aliyakataa. Inawezekana kuna mtu ananiangalia hapa asubuhi ya leo, lakini anaponiangalia asubuhi ya leo, kuna namna ambavyo Mungu alipomuumba, kabla hajamuumba kwanza rohoni, alimpa cha kufanya. Lakini mpaka leo hii anaenda kuzeeka, mpaka leo hii anakuwa mtu mzima, mpaka leo hii, lakini bado hajaelewa. Na wakati mwingine kuna namna ambavyo Mungu amemsemesha kufanya jambo na hajafanya, na hajafanya, na hajafanya, na hajafanya. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu anapokuumba duniani, anapokuleta duniani, anakuleta, jambo la kwanza anakuwa ameshakupa cha kufanya rohoni.
Na kama ameshakupa cha kufanya rohoni, amekupa cha kukufanikisha kwenye maisha yako, amekukupa cha kukusogeza kwenye hatima yako. Lakini pale inapotokea mtu haelewi ni kitu gani cha kufanya, na inawezekana Mungu anasema naye mtu yote, tunasema ya kwamba hajajua wito wa kusudi aliloitiwa. Na ndio maana unaona Yeremia amepewa maagizo tangu hajaumbwa, maana alifahamika na kusudi alipewa, lakini alipokuja kupewa maagizo ya nini cha kufanya akajikuta anakataa. Kuna watu wengi sana hawaelewi namna ya wito wao, hawajui Mungu amewaita kwa sababu ya kitu gani, na ni vile tu kwa sababu Mungu anakupa kusudi rohoni, alafu linakuja kudhibitika mwilini. Watu wengi wanaishi pasipo kufahamu, watu wanakata tamaa, wengine wanarudi nyuma, lakini kwa sababu hawajui ni nini ambacho wanatakiwa kukifanya. Lakini mimi ninakuombea asubuhi ya leo, Ee Mungu uliye mwema na mwaminifu, ninasogea mbele za malango yako asubuhi ya leo. Kwa yule anayenitizama na kuniangalia, dhibitika kwa habari ya lile kusudi ulilompa. Inawezekana ni kusudi la kusogeza maisha yake, inawezekana ni kusudi la kufanikiwa sana, inawezekana kuna maelekezo ulimpa tangu na muumba, naye e Bwana mpaka leo hii hajawahi kusogea mahali. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hicho ulichoweka ndani yake kama kusudi la kuumbwa na kuzaliwa kwake, ninamuombea asubuhi ya leo e Bwana, kikapate kuibuliwa kwa upya, kikapate kuibuliwa kwa upya, kikapate kuibuliwa kwa upya, na e Bwana ukamsogeze mahali ambapo anatakiwa. Nami e Bwana ninamtamkia siku njema kwake, siku ya baraka sana e Bwana, kwenye mambo ambayo anaenda kuyafanya, na ninasimama kinyume kabisa na kila falme za giza ambazo zitasimama kwa habari ya kuzuia, kwa habari ya kuua, kwa habari ya kufunika, kwa habari ya kufukia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baraka zako zikaambatane naye kwenye duka lake, baraka zako zikaambatane naye kwenye ofisi yake, baraka zako zikaambatane naye kwenye kipaji alichonacho. Nami ninaomba ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Ngalula Kazungu. Mawasiliano yangu 0743 20 39 87, 0743 20 39 87. Kwenye mtandao wa Instagram napatikana @Ngalula Kazungu, @Ngalula Kazungu. Mungu awabariki sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.